Naye mgombea wa kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Afrika AU Raila Odinga amesema atatumia muda uliosalia kuimarisha kampeni yake katika sehemu zote barani. Akihudhuria kikao na wanahabari jijini Addis Ababa, Ethiopia, Raila alisema kwamba yuko na imani kuwa atamrithi Mousa Faki kama kiongozi mpya wa tume katika uchaguzi wa mataifa mwezi Februari mwakani. Sothalale yuko Ethiopia, hapa taarifa yake.
Zimesalia miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Afrika kufanyika katika makao makuu ya tume hiyo jijini Addis Ababa. Kwa siku ya pili hii leo, muwaniaji kutoka Kenya Raila Odinga ameendeleza kampeni yake nchini Ethiopia. Katika kikao maalum na wanahabari, Raila alitoa ujumbe wake rasmi ambao uliangazia masuala yanayohusu kukabili njaa, magonjwa, ufisadi, uongozi mbaya na kufanikisha maendeleo barani, miongoni mwa masuala mengine.
Why should languages be a barrier in the continent? Oh, this one is an Anglophone, this one is Francophone.
Raila ambaye aliwahi kuwa mwakilishi mkuu wa masuala ya miundo mbinu katika Tume ya Afrika AU amesema atatumia muda uliosalia kuimarisha kampeni yake katika sehemu zote barani.
So that African people can be treated as equal citizens of this globe. As you know, it came against the background of colonial domination of the continent.
Remember, in gerrymandering or lobbying at the last minute also plays for a lot. In the union elections that I've seen previously, even when Mousa Faki was elected, you have a lot of push and pull from the side.
Raila akisema ana imani kuwa yuko tayari kuchukua usukani wa tume hiyo katika uchaguzi wa mataifa mwezi Februari mwakani.
Where does Africa sit? And how does Africa use this new knowledge to leapfrog development to be able to catch up with the rest of the world?
Waziri mkuu huyo wa zamani atarejea tena mwezi ujao kushiriki mjadala maalum wa wagombeaji utakao andaliwa katika makao makuu ya AU jijini Addis Ababa, Ethiopia. Kutoka makao makuu ya AU jijini Addis Ababa, Raila Amolo Odinga ataendeleza kampeni yake katika siku zijazo katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa tano wa Tume ya Afrika AUC. Seth Olale, runinga ya Citizen jijini Addis Ababa, Ethiopia.